Diwani wa kata ya Kimandolu jijini Arusha, Abraham Mollel, kwa kushirikiana na kanisa la Ebenezer Suye linaloongozwa na mchungaji Fredrick Kalinga, wameungana na kutoa msaada wa vyakula kwa watu wenye uhitaji, wakiwemo watoto wa shule, wazee, wajane na kadhalika, katika kusherehekea siku kuu ya Pasaka.
Kwa kweli leo nimefurahi sana kwa sababu kwenye kata yangu pamefanyika kitu kizuri sana, naweza kusema amazing, kwa sababu kanisa la Ebenezer hapa katika mtaa wetu wa Kitiengare Suye hapa garage wamefanya kitu kizuri sana. Wameweza kugawa vyakula kwa wahitaji, watu wenye uhitaji maalum. Nikisema watu wenye uhitaji maalum, unakuta mtu hata kesho alikuwa hawezi kupata mlo, wewe unaweza kula na watoto wako na lakini alikuwa hawezi. Lakini kupitia mchungaji baba mchungaji hapa Pastor Kalinga kafanya jambo zuri sana. Amewapa vyakula, amewatia moyo, amewapa neno la Mungu, na ni mchungaji wa pekee anafanya vitu kama hivi. Nitoe rai, nitoe wito kwa makanisa mengine, tujifunze kufanya mambo kama haya. Tukipokea pia tuweze tujue kutoa. Mchungaji amepokea kwa waumini wake na amerudisha kwa waumini wake. Kama leo mlivyoshuhudia hapa, ni ndugu waandishi, kumekuwa na shamra shamra waendelemo hapa kwa sababu ya mambo ambayo mchungaji amefanya.
Naitwa Simon Siara, ni mwenyekiti wa mtaa wa Siara. Nimekaribishwa hapa katika shughuli maalum ya kanisa la Ebenezer ambalo wametoa vyakula, sabuni, madaftari kwa wanafunzi kwa ajili ya watu wasio na uwezo, na aliyefanya kazi hii ni Mheshimiwa Diwani Abraham Mollel wa kata ya Kimandolu. Kwanza nampongeza kwa hili. Naipongeza hili kanisa la Ebenezer kwa sababu ya vision yake ya kusaidia jamii kama kanisa kwa kutumia sadaka zao. Ndugu mwandishi wa habari, ni makanisa machache sana yanayofanya mambo kama hayo, hasa kuitikia ushirikiano wa mkuu wetu wa wilaya ya Arusha ndugu Mtanda, mkuu wa mkoa wa Arusha Mongella, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli wanatimiza azma ya kushirikiana na kuabudu na kufundisha kwa roho na kweli. Ni mfano mzuri wa kuigwa na makanisa mengine ambaye yanaweza kusaidia jamii, sio kwa kiroho tu, hata kwa kimwili. Ni historia, ni mara ya kwanza mimi kuona katika maeneo kama hayo. Mara nyingi yanazoewa kufanywa na wazungu kama akina Bonnke, lakini leo yamefanywa na Watanzania ndio na moyo wa kumuunga mkono rais wetu, wilaya yetu ya Arusha.
Yes. Naomba wale wote ambao wanaondoka, sio muda wa kuondoka. Tunaomba tufike kwa pamoja na tuondoke kwa pamoja.
Naipongeza sana zoezi hili na iwe endelevu katika kanisa hili.
Pia ni kukosa adabu kama unaacha mgeni rasmi ndani, watu ambao wametangulia nje.
Nampongeza pia mchungaji wa kanisa hili Mr. Kalinga na wazee wa kanisa kwa kubuni jambo hilo.
Naomba tu wale wote ambao wamekosa mizigo mrudi kwanza, tunaondoka wote.
Nimepokea msaada huu katika kanisa hili la Ebenezer. Nimempokelea baba mkwe wangu anaitwa Memsi Ngotea. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kanisa hili kuwepo hapa kuwakumbuka wazee wakati huu wa sikukuu wa Pasaka, ili waweze kupata chochote kile wanachoweza kusaidiwa katika kanisa hili la Ebenezer, na tunamshukuru sana Mungu mchungaji huyu wa kanisa hili la Ebenezer. Kwa kweli Mungu ambariki sana, na makanisa mengine waweze kuiga katika.
Gladness Paul, pata madaftari na kalamu. Namshukuru amenisaidia nipate madaftari.
Madaftari, penseli, peni, mahindi na mchele na maharage. Namshukuru sana.
Tunasikia vizuri tu baba. Kwa hiyo mimi sijambo, nimesikia furaha kwenye roho.
Tumepata ushirikiano mzuri kwa kanisa la Ebenezer kwa kuwatambua
Kwa hivyo kesho huduma zote zinafanyika na ninyi pia mtabarikiwa. Lakini nikupe ratiba chache kwa nyinyi ambao ni wageni, siku ukijisikia kuja kusali pamoja na sisi ama kuja kuhudumiwa, tunakuwa na ibada siku ya Jumatano na Ijumaa saa 9 na jioni hadi saa 12, lakini tuna ibada siku ya Jumapili ambazo ni ibada zinakuwa mbili kila Jumapili, na mimi nahudumia mtu mmoja mmoja ofisini, sio kugawa misaada, kuhudumia mtu.
ngazi husika ambaye wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi. Kwa kushiriki nao katika tukio hili lililotokea hapa sasa hivi la kuwapa vyakula, na wengine watoto wamepewa daftari na kalamu. Kwa kweli ni kitendo kizuri ambacho kwa kweli makanisa mengine yaliyoko na hata serikali pia ingepaswa naye waige
Kutoa vitu ni leo, sawa? Kuhudumia mtu mmoja mmoja ofisini ni siku ya Jumanne kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 2 usiku, na kuanzia Jumatano mpaka Ijumaa ni saa 3 hadi saa 9 jioni.
mfano huu ulioonyeshwa na kanisa la Ebenezer kwa kutoa huduma ngazi ya jamii kwa wale watu ambao wanaohitaji. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama wahudumu wa afya ngazi ya jamii, nikishirikiana na wenzangu ambao tulikuwa nao pamoja na mheshimiwa diwani,
Sawa jamani? Hivyo nataka tujisikie amani, nataka niwaombee kwa pamoja, alafu tuweze kuondoka.
Na wale ambao ulikuja kwa ajili ya ibada na hujatoa sadaka, si vema kutoka kanisani na hujatoa sadaka, basi utachukua sadaka yako.
Mimi nina rai yangu, naomba tu serikali ichukue utaratibu wa kuwatambua ngazi husika kwenye jamii wapate huduma, maana hata sisi wahudumu wa afya ngazi ya jamii tunakopita huko kwenye jamii tukipeleka kutoa elimu mbalimbali za labda COVID, afya,
Lakini sasa hivi kila mtu naomba inue mikono juu ili ya kwamba niweze kuomba kwa ajili yako, na tunapomaliza tukitoka hapo nje, au watu ni waandishi wa habari, ukiona wakuuliza maswali unaweza kuwajibu maswali yao vizuri kabisa, tena kwa upendo. Sawa jamani?
tunakutana na changamoto nyingi ambazo tunaulizwa maswali tunashindwa kujibu.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa.
Lakini kwa kitendo hili ambaye ameonyesha mchungaji wa kanisa la Ebenezer, kwa kweli ni tendo la kuigwa kwa makanisa mengine na hata
Ninaomba neema yako na nguvu zako Mungu zikawalinde na kuwatetea katika jina la Yesu. Bariki kila mmoja.
Naitwa Pastor Sara Kalinga, ni mama mchungaji pia, lakini ni mchungaji msaidizi wa Ebenezer Gospel Church Arusha. Ni furaha ya kipekee kabisa leo kwa sababu Mungu ametupa neema, ametupa nafasi pia, ametupa kibali cha kuwalisha wajane na kaya ambazo zinaishi katika mazingira magumu ama watu wenye uhitaji maalum. Ni furaha na ni furaha kwa sababu Biblia inasema dini iliyo safi ni kuwajali yatima na wajane katika dhiki zao. Tumeamua leo kusherekea Pasaka, yaani ni mwanzo wa Pasaka, kama vile sisi ambavyo tuna uwezo wa kula na sisi tukaona sio vibaya na wao tukawapa chakula ambacho ni kitu kidogo tu, ili na wao waweze kufurahia sikukuu ambayo inafika kesho.
Naye mchungaji kiongozi wa kanisa hilo la Ebenezer, Pastor Fredrick Kalinga, alikuwa na haya ya kusema.
Mchungaji kiongozi wa kanisa la Ebenezer Gospel Church Arusha Moshono Suye. Niko hapa kama mchungaji kiongozi na tunamshukuru Mungu kwa neema yake na kwa kibali chake kwa kuifanya siku ya leo. Tumekuwa na siku njema sana na tumekuwa tunatoa hivi vitu vichache, tulikuwa tunasaidia watu ambao wanaishi kwenye kaya zenye uhitaji ama watu ambao wana uhitaji, na tumesaidia watu ambao wako wanatokea ndani ya kata ya Kimandolu, ndani ya kata ya Kimandolu kwa sababu kanisa liko ndani ya kata ya Kimandolu, na hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tumeanzia ndani ya kata yetu, lakini Mungu akitupa neema na kibali, wakati mwingine tutafanya mpaka mahali pengine zaidi na zaidi.
Moses Kachenje, Ndago Channel, Arusha.